Mimi naitwa Konkara na miaka 33 na miezi 6 mpaka sasa. Sina mtoto, sina nyumba, sina gari na hela sina. And I'm single and I don't care. Kwa hiyo wadada unaweza ukajipatia chochote kitu hapa. Mali iko sokoni. Sio kwamba sijasoma. Nimesoma chuo kimoja kinaitwa MUST. Lakini tangu nimalize chuo sijawahi kuajiriwa hadi leo. Yaani unajua ukimaliza chuo kuna zile application, nilikuwa naomba kazi mtandaoni. Ukiingia Google kuna page inaitwa Ajira Zetu. Zile ajira kweli zao zile. Nilikuwa naomba kazi kwa siku makampuni matatu. Hata kusema pole na kazi hawasemi, wametulia tu. Kwenye CV niliandika I can swim. Walikuwa wanaangalia, alafu chini pale nikaandika I can speak English fluent. Alafu kuna cheti cha form 4 na F. Watakuwa walikuwa wanacheka sana. Mimi form 4 nilifeli kusema ukweli. Na ndio maana Mungu angeruhusu kwamba ukifeli form 4 unakufa. Kwenye ukoo wetu angebaki mjomba peke yake. Maana tulifeli ukoo mzima. Tulikuwa tunalisishana kufeli. Na mjomba cheti chake hatukiamini. Mjomba Pius ana cheti cha form 4 chekundu. Unajua cheti cha mchongo unatakiwa ujifelishe kidogo. Mjomba ameweka TA zote. Tanzania 1 eti. Alafu anauza pweza sasa. Unajua ukifeli form 4 si kwa nini unakuwa mpole. Hasa kama ulikuwa una sifa. Mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa niwe daktari, brain surgery. Kwa hiyo nilipokuwa form 3 nilikuwa nawaambia watu Dr. Konkara sio Konkara. Kwa hiyo nilikuwa napanga mpaka mshahara. Baada ya kumaliza chuo sifanye kazi chini ya mshahara wa milioni 10. Nilikuwa na dream ya kufanya kazi Muhimbili pale. Sasa hivi ndio nachekesha. Hujafa hujaumbika. Na Tanzania ndio nchi pekee duniani ambayo ina form 4 failures aina mbili. Failure number 1 inaitwa at least. At least ni pale mhitimu amepata D1 au D2. At least mzazi anaweza kukupeleka Amazon ukasomea hata mapishi. Unajua mnaga wanafunzi wanasumbua status kama wanaosoma certificate wale wakiwa na graduate. Utasikia eti it wasn't easy, anasema hey. Anasomea mapambo eti it wasn't easy. Yaani kwamba mtihani wa kupuliza maputo nao wa kukesha. Hiyo inaitwa at least hiyo. Failure number 2 inaitwa umelala yo. Yaani hapo unakuwa umepata sifuri. Yaani shule inakupa living certificate peke yake. Hawana muda wa kupoteza. Alafu ukifeli form 4 ukipata sifuri, lazima kwanza utrend mtaani. Kwa mfano ukipata sifuri, mzazi huwa anaongea nawe kama anaongea na mtu mzima mwenzie. Unashangaa tu mzee anakuita sebleni, anasema kwa hiyo mwenzetu una mpango gani? Sasa anasema kumbe mimi mwenzake huyu mzee huyu. Mimi nilikuwa najua nitafaulu. Baada ya kumaliza form 4 nilikuwa nasoma pre form 5 Iunga Tech. Alafu nilikuwa na tuition yangu inaitwa Konkara Tuition for Science Only. Sasa matokeo yametoka, mwalimu wa tuition amefeli na D2. Sasa wazazi wakasema kama mwalimu ana D2, je watoto wetu? Alafu sisi kwa nini ukifeli form 4 unakuwa mpole? Pia mimi naogopa sana wanajeshi. Naogopa sana wanajeshi. Mimi na Dar es Salaam nakaa Goba. Kuna siku nilikuwa nimepiga vitu. Nikapita sehemu, unajua wanajeshi ni watu smart sana, wanakuwaga wamenyoa vizuri nini. Mimi nikajua watu kawaida. Nikamuita mmoja, nikamwambia dogo, njoo. Njia inatoka. Sasa mmoja akaniambia hao ni wanajeshi. Sasa kabla hajaniambia hivyo, kwanza nikamuuliza mmoja amekaa kimya. Nikamwambia mtoto wa kiume ukiulizwa afu unakaa kimya uwe ni umama. Mimi sijui kama wanajeshi hapo, kumbe nazidi kuingia kwenye 36, sio 18. 36 hiyo.
Nikakumbuka Mbeya kuna jamaa aliniambiaga kwamba wanajeshi wakikukamata wanasingizia na wewe ni mtoto wa mwanajeshi. Mimi nikataja mwanachuo kikubwa, mimi mtoto wa kamanda Mwakyambiki. Kumbe huyo kamanda alikimbia jeshini na bunduki wanamtafuta. Kwa hiyo nikawa nazidi kuingia kwenye 18 mle mle. Sasa nilivyogundua wanamtafuta huyo kamanda, ikabidi nibadilishe tena kauli. Nikasema mimi sio yeye. Sasa unajua wanajeshi ukifanya kitu wao wanakuwa wanakuenjoy. Niliposema mimi sio mtoto wake, wakasema hata ubishi Mwakyambiki mtupu babake. Ikabidi nianze kulia. Wakasema akilia ndo sura inakuja. Yaani hizi ndo kesi ambazo serikali ya mtaa wanakuacha mwenyewe upambane. Nilimuita mjumbe. Alikuja Baba Andrea, alikaa ng'ambo ya barabara. Wanamwambia unamjua huyu? Anasema sura yake si ongeni. Pia mimi kuna kipindi Dar es Salaam umeme ulikuwa unakatika sana. Kwa hiyo watu walikuwa wanaoga na simu. Kuna siku mimi nimeingia kuoga na simu. Kumbe simu Android ikijibonyeza, yani uoga ikiloana inajibonyeza bonyeza. Sasa naoga na simu, simu ikajibonyeza ikaingia Insta Live. Alafu nimeweka usawa huu hapa hivi. Kwa hiyo simu nilipa mgongo. Unajua ukiwa unaoga kwenye dishi lazima utakuwa unainama unachota maji hivi. Sasa naona mbona simu haizimi mwanga. Naona watu wanatag welcome Dubai. Ya habibi, wanatagi mpaka namba za simu. Yeah, nitamalizia na story ya mwisho. Mimi ni Mnyakyusa, natokea Mbeya. Wanyakyusa ukienda kwenye misiba yao kama hauko serious unaweza ukacheka. Kwa sababu Wanyakyusa wanakuwa na kodi zao. Yaani kitu Mnyakyusa kwenye kula anasahau hadi msiba. Ndio maana ukienda msibani kuna wale watu wanaozimiaga, wale kindakindaki wa marehemu wale. Unakuta mtu amezimia. Ukifika muda wa kula anazinduka. Anakula kishiba anazimia tena. Unakuta mtu amezimia afu anastiki mdomoni na anabeua. Na Wanyakyusa ndio kabila pekee ambalo wanaweza kulia huku wanaisimulia background ya marehemu. Yaani ukienda kwenye msiba wa Wanyakyusa huna haja ya kuuliza kafa nani. Ukikaa na mfiwa tu unagundua. Ukiingia msibani kwanza unasikia tu atupele atupele baba. Ulizaliwa mwaka 1995 baba. Mwaka 2000 ukaanza darasa la kwanza atupele. Tena ulikuwa na akili kama mzee Makasi Kujonga fundi ujenzi baba yako. Ulipofika darasa la 6 ukajiunga na makundi mabaya ukaanza kuvuta bangi atupele. Ulivuta bangi atupele kwa kuwa bangi zilikupenda huku akichaa mwanangu. Ulipofika darasa la 7 ukagraduate ukapata division 0 atupele. Baba yako mzee Mwakasi Kujonga akasema nikuache, nikasema mama uchungu wa mama na ujua mwana. Nikahonga honga nikakupeleka gereji Iyunga karibiana kwa Shtindi baba. Ukafanya gereji wiki ya kwanza ya pili ukaiba injini ya watu atupele. Walikupiga sana atupele. Nikauza mbuzi nikakuwekea zamana atupele. Ukasema mama wizi nimeacha. Nikakupeleka kanisani kwa mchungaji Dickson Mwanyambo Nzovu. Ukasali wiki ya kwanza ya pili ukaiba sadaka za kwaya atupele. Kwa hiyo unakuta umeshagundua marehemu alikuwa mwizi, yani unasema alishaendaga jela marehemu. Alafu Wanyakyusa ndio watu ambao wanaweza kulia kama wana discuss, wanapasiana. Yaani kuna soloist mmoja anakiwasha. Mtaani kwetu anaitwa Mapaleta. Yaani hiyo hadi kwenye misiba, yaani hamna msiba anakosa. Sasa unashangaa tu ameanzisha mmoja kulia kama discussion. Ulitukuta Iyunga baba. Ukasimamisha gari tukaingia. Nilikuwa na mama Epi. Mama Epi huyu hapa anakulilia, anapokea mama Epi. Ni kweli. Ni kweli. Nakumbuka nilikaa mbele ukaniambia mama funga mkanda, nikasema mambo ya wazungu nengamanya. Nilikuwa na mama Pareta. Mama Pareta naye anakulilia, usinikumbushe. Nakumbuka baba nilivyoingia kwenye gari uliniangalia sana, nikakwambia kwa nini uniangalia mwanangu? Nilikuuliza kwa nini uniangalia, ukasema mama hapana, umependeza. Nikasema na baba yako anajua.
Nilikuwa na Mama Pareta, Mama Pareta huyu hapa, kwenda kwa ni hivyo hivyo wanabadilishana. Thank you, that was my time.